Karibuni katika ibada ya leo kutoka kanisa letu la Kabuku PEFA, Kiambu, wilaya ya Kiambu South, na huyu ni Reverend David Muoria. Tunataka kuandaa hii ibada ya mtandao. Hebu na tuombe. Mungu Baba, twakuinua, twalibariki jina lako, twasema Bwana unastahili. Twaja mbele zako wakati huu na saa hii tunapolitafakari neno lako, ewe Bwana. Tunaomba unene nasi, kila mmoja, walio karibu na hata walio mbali. Bwana unene nasi, zungumza nasi Bwana, twatarajia kusikia kutoka kwako. Nawe Bwana upate kuinuliwa, Bwana upate kuabudiwa. Tunaombea taifa letu popote pale ulimwengu mzima. Bwana, tunaomba baraka zako, tunaomba neema zako zikawa nyingi kila mahali, ewe Bwana, nawe ukapata kuinuliwa. Katika jina la Yesu Mwokozi twaomba na kuamini.
Amen.
Basi wakati tutataka kumtukuza Bwana kwa pambio moja, na tuimbe. Mbele nina endelea, ninazidi kutembea, maombi uyasikie, e Bwana unipandishe, e Bwana uniinue, kwa imani nisimame, nipande milima yote, e Bwana unipandishe. Sina tamani nikae mahali pa shaka kamwe, hapo wengi wanakaa, kuendelea naomba. E Bwana uniinue, kwa imani nisimame, nipande milima yote, e Bwana unipandishe. Basi twasoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Isaia 3 mstari wa 10 na wa 11. Nasoma: waambieni wenye haki ya kuwa watakuwa heri, kwa maana watakula matunda ya matendo yao. Ole wake mtu mbaya, shari itakuwa kwake, kwa maana atapewa ijara ya mikono yake. Leo hii nataka kuzungumzia mistari hiyo miwili ya Biblia. Tunaona hapa Biblia ama neno la Mungu linatoa hali mbili zinazokingana. Moja, neno la Bwana linasema waambieni wenye haki ya kuwa mambo yao yatakuwa mema, mambo yao yatatengenea, kwa maana wataruhusiwa kula matunda yatokanayo na matendo yao. Hilo ni ahadi ambayo imeahidiwa yeyote yule ni mwenye haki. Mwenye haki ameahidiwa kupata matunda mema yatokanayo na kazi njema anayoifanya. Lakini papo hapo tu Biblia inasema juu ya huyu mtu mwingine ambaye si mtenda haki, mtu ambaye hupenda mabaya. Neno nasema ole wake mtu mbaya, kwani mambo mabaya yanamwandama, anaandamwa na mambo mabaya.
Kwa maana naye pia analipwa kulingana na mshahara wa mikono yake, mshahara wa matendo aliyoyatenda. Neno la Bwana lasema katika Galatia 6 mstari wa 7, nasema ya kwamba usidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Chochote upandacho ndicho utakachopanda. Na hii ndio ukweli wa mambo. Wewe uliye mwenye haki, endelea kutenda haki, kwa maana hatimaye utapata matunda kutokana na wenye haki wako. Nawe utendaye mabaya, kaa ukijua ya kwamba siku inafika na utalipwa mshahara wa matendo uliyoyatenda. Tumeitwa, mambo ni mawili: tii upate kubarikiwa, asi upate kulaaniwa, upate mambo yasiyofaa. Hivyo ndivyo Mungu ameuweka ulimwengu, na sote sisi ni walimwengu, tutatarajia kutoka kwa Mungu. Katika kitabu cha Isaia 1 mstari wa 19, neno la Mungu linasema, ikiwa utatii utakula mema ya nchi, lakini ole wale ambao hawatii, kwa maana mabaya yanawaandama. Naamini Bwana atanena nasi katika mioyo yetu, nasi tutazidi kumtafuta katika maandiko. Tutafuta neno lake lasema nini, tutatafuta kujua anatuambia tufanye nini ili tutii, na tukitii tunapata mema kutoka kwake. Wewe uliyeamua kutenda mabaya, ole wako, neno la Mungu lasema. Bwana wabariki na watendee mema mnapozidi kutupa nafasi kuwanenea.